Mambo vipi Tanzania, mambo vipi dunia? Ni mwenyeji wako Kabwiga Tourist katika kuelekea kwenye uzinduzi wa Eagle Lounge ndani ya Kikuku, tunakwambia bata ndani ya kijiji, kijiji ndani ya bata. Yes, ni ndani ya wilaya ya Muleba tarehe 5 ya mwezi huu. Tupo na mwekezaji na bosi na Taita mwenyewe kabisa, mwite Eagle mwenyewe hapa atakuja kutunyambulishia ni ipi special ambayo itamfanya mtu asiende kiwanja kingine ndani ya mkoa Kagera na kanda ya Ziwa afike Eagle Lounge, yani burudani ndani ya kijiji. Mambo vipi kaka?
Poa poa.
Mimi ni Kabwiga, watu wanakufahamu kama nani?
Kwa majina naitwa Deodatius, lakini kwa jina maarufu la kikazi Defne Company Limited. Kwa sasa tuna brandi nyingine ambayo inaitwa The Eagle Lounge, kijiji cha burudani. Hii The Eagle Lounge inaenda kufunguliwa tarehe 5, inapatikana wilaya ya Muleba, kijiji Kikuku Center kabisa. Ile ni sehemu iko pembezoni mwa mjini, lakini itaenda kuwa ni zaidi ya mjini kulingana na jinsi tulivyojipanga, jinsi tunavyoplani kuwa. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu nafikiri itapendeza sana.
Ni kijiji Kikuku. Tunapozungumzia kijiji tunazungumzia eneo ambalo liko nje ya mji. Ni kwa nini mtu asipate vinywaji na vitu vingine ambavyo vinapatikana mjini, atoke mjini auache mji aje kijijini Kikuku? Ipi special?
Unajua sisi kama wawekezaji tunaangalia ni kitu gani special ambacho unaweza kumuofa mtu akaenjoy. Kama unavyojua Kikuku ni karibu na mlimani, ni karibu na ziwani. Pale ni mlimani kabisa, unapata hewa kutoka ziwani ambayo ni upepo mwanana. Jioni uvai sweta, uvai nini, unakaa ukiwa umechili na watu wako. Bado kwa kukupa kizuri zaidi, uspecial uliko pale, quality ya huduma, sehemu ilivyotengenezwa, kwa kweli ni mazingira mazuri ambayo utakuja ukaenjoy. Huduma itakuwa kubwa yenye ujazo mkubwa zaidi kwa kila mmoja, ambavyo utafurahi kwa kuenjoy na watu wako.
Mimi ni mlafi, ni mlaji kweli kweli. Siangalia tu ili umbo, lakini napenda kula kweli kweli, na sio tu kula, ni kula vizuri. Ni vyakula gani special kwa wapenzi wa kula watavipata ndani ya The Eagle Lodge?
Pale kutakuwepo na nyama choma, kila aina ya nyama ambayo ni nyama inayoruhusiwa kuliwa na binadamu itakuwepo, ambao wachomaji wazuri kutoka Moshi wapi watakuwepo. Kwa hiyo bado utakuwa unapata uzito wa nyama ambao ni ya kisasa zaidi kwa uchomaji.
Kwa sisi wapenzi wa nyama choma, wa supu ya nyama, michemsho, tufike The Eagle Lodge kwa ajili ya kuhakikisha tunapata ile starehe yetu. Vipi kwa wale wazee wa kamnyweso sasa? Kuna changamoto ya wilaya ya Muleba, kuna ukosefu wa vinywaji vingi sana ambavyo vinapatikana kwenye miji mikubwa. Ndani ya The Eagle Lounge hii imekaaje?
Kwa kweli kuhusu vinywaji huko nahisi yani pale itakuwa ndio kisima cha vinywaji. Kila aina ya kinywaji ambacho wewe utakihitaji kitakuwepo. Hautakuja kukosa kinywaji chochote hata kama ni sehemu ambayo iko pembeni kabisa.
Kwa hiyo tunasema ni mto wa vinywaji.
Pale ndo kisimani kabisa, unaenda kuchota mwenyewe.
Na vipi sasa kwa wazee wa vibe, tunapenda kubang, tunapenda kuruka mziki, system sound imekaaje ndani ya The Eagle Lounge?
Waswahili wanasema mziki mnene. Pale unaenda kuenjoy, kubanjuka juu na kuacha miguu chini. Mziki ni mnene, mziki wenye uzito mkubwa. Pale utaenjoy mziki mtamu kutoka kwa ma DJ wakali, wa DJ wote ambao watakuwa Tanzania. Tutafanya kila mbinu ambao utakuwa unampata kila DJ unavyotaka wewe.
Vipi kuhusu burudani za wasanii? Tunategemea kupata wasanii siku hiyo au na je, kama watakuwepo ni yupi au ni surprise au tusubiri baada ya muda kidogo tutakuja kuributua jitu tunawaambia kwamba ni nani ataweza kukiwasha siku hiyo? Kwa muda huo nitumie wakati huu kumtambulisha On the Talent, logo nembo ya mkoa wa Kagera, Saida Karoli. Tupo na Saida Karoli kwenye line.
Yo, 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 yo. Mwenyewe wajinyonge kweli, Wajinyonge. Mnaongea na Saida Karoli. Tarehe 5 tutakuwa pamoja hapo Muleba. Nataka mashabiki wote mjiandae, mjipange, watani zangu, marafiki zangu, ndugu zangu na batai bange nywena tuja kubatuliamo mnyegere.
Batai basaida nywena ntubatuliamo ndani ya Kikuku ba ni The Eagle Lounge. Da Saida, una kipi cha kumwambia mtu ambaye anajiandaa kuja kupata burudani yako?
Okay. Hey.
Unajiandaa kumpa vibe la namna gani?
Vibe langu wanalijua, wananijua mimi mzuka wangu ulivyo, entertainment yangu ilivyo. Sina mengi ya kuongea na kufanya, wajipange tu, niwape vitu basi.
Tunashukuru sana, tukutakia wakati mwema na maandalizi mema kuelekea siku moja tu ya kiburudani, kiwanja kimoja cha kiburudani The Eagle Lounge Ijumaa. Karibu sana to enjoy life.
Asante.
Haya sasa, mabibi kwa mabwana, nasemaje? Upele umepata mkunaji. Kijiji ndani ya jiji, kijiji cha burudani, The Eagle Lounge iliyopo Kikuku Center sasa ipo tayari kukuhudumia katika vaibu lenye uzito mkubwa. The Eagle Lounge ya kisasa kabisa itafunguliwa na kuzinduliwa rasmi tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2025. Hii inamaanisha habaki mtu yeyote nyumbani. Watu wote mnakaribishwa katika vaibu hili la nguvu, kuburudika, kula na kunywa. Uzinduzi wa The Eagle Lounge utaenda sambamba na burudani za kusisimua. Atakuwepo msanii mkali
Saida Karoli, tupo na Saida Karoli kwenye line.
Yo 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 yo. Mwenyewe wajinyonge kweli, mwenyewe wajinyonge. Mnaongea na Saida Karoli. Tarehe 5 tutakuwa pamoja hapo Muleba.
madansa wa kiume na wa kike. Hapa nazungumzia kanga moko, ndembe ndembe, laki si pesa, milioni matumizi, nyama choma za kutosha, bila kusahau mishikaki ya bure kabisa itakayoenda sambamba na kachumbali kwa mbali, bila kusahau pilipili kidogo, vinywaji vya kila aina, pombe kali, bia, waini, juisi na soda kwa wasiotumia pombe. Mtoko ni mmoja tu, Ijumaa tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2025. Wastue na washikaji, waambie tunazima zote, tunawasha moja. The Eagle Lounge, kijiji cha burudani Kikuku.